Kumsindikiza yule jamaa kule. Sasa kule tulifika saa 2, sasa ikabidi tuanze safari. Ina maana sisi kutoka pale kwenye safari, kwenye ile gari la ule jamaa kurudi tena kwa ule bibi tutatumia masaa 2 tena. Na ikabidi turudi kweli, tukarudi mida ya saa 4 za asubuhi tukafika kweli kwa ule bibi pale. Maisha mengine yakaendelea kweli, ule bibi akatupikia chai pale. Sema ndio hivyo vyakula vyao kama kawaida, yani chakula ukikiona hivi ni cha kutisha, lakini ukikila ni kitamu. Akatuandalia chai tukanywa pale, ikabidi tupumzike.
Kwa siku mlikula chai na nini na vile vile na wale funza.
Siku ile tulikula chai, lakini chai na chakula chingine tena. Yaani chakula mfano kama, lakini vyakula vyake vyote ni vitamu, ni vya ajabu yani, vyakula vitamu yani, ladha mzuri, chakula kitamu.
Kimuonekano ni cha ajabu, lakini ukila kina ladha nzuri.
Basi ikabidi tunywe ile chai pale, tukanywa chai, baadaye tukapumzika kutokana na chakula chenyewe tushakizoea tayari. Kwa wewe tu ukitoka hapa moja kwa moja from nowhere huwezi ukaenda ukala kile chakula. Lazima kwanza mpaka yani uzoee, yani yule bibi lazima akulishe yeye mwenyewe ndio hivyo yani. Na ndio unaweza ukala baadaye.
Kwa hiyo mkawa mnaendelea na dawa pale.
Kwa kweli tulipofika pale baada ya kurudi kwa yule bibi tushakunywa chai pale. Tukalala tena pale mpaka saa mida, kwa sababu dawa zinafanyika usiku tu pale. Mida ya saa 6 kweli tukatoka tena pale. Sasa pale nyuma bibi ana mifugo tofauti, aina tofauti tofauti. Lakini sijui mifugo ile pamoja ile mifugo lakini anaitumia na usafiri pamoja. Kwa hiyo akachukua fisi wake pale. Sasa tunamuuliza fisi, na maana tunatembea naye hadi kule. Kweli. Kutoka naye pale ule fisi, kabidi kumbe ule fisi ndio usafiri sasa. Kabidi tupande fisi mpaka kufika kule sasa. Sema katika upandaji sasa wa fisi kulikuwa na changamoto sana. Yaani bibi ndio kama alikuwa dereva ule fisi, yani kama ndio anamuendesha. Katika kupanda kwake bibi ule fisi. Katika kupanda kwake sasa bibi ule fisi inabidi tuelekee, yani hatuelekee kama hivi, yani kama labda kama unapanda farasi, hamna. Inabidi kule nyuma nyinyi ndio mnaelekea mbele yani. Yani mkiani, vice versa yani.
Yani vice versa. Yaani mkiani nyinyi ndio mnapogeukia kule kwenye kichwa mnakupa mgongo.
Yani mkiani ndio kichwa ndio tunakupa mgongo. Lakini ule fisi anaenda mwendo wa ajabu, anaenda zaidi hata labda tuseme boda boda.
Spidi.
Spidi ya ajabu yani da. Kweli tukakimbia pale na ule fisi mpaka penye njia panda sasa. Penye njia panda ambapo pole punda wa dhahabu ile alokabidhiwa maua. Kabidi aongee naye bibi ule punda. Akashuka kwanza kwenye fisi akatuacha sisi. Tuko juu ya mgongo wa fisi. Bibi anaongea na ule punda. Jinsi wanavyoongea wenyewe kama kawaida, na ule punda wanavyoelewana kilugha zao wanaelewana kweli. Ule punda akachukua akatoa yale maua akampa bibi, ikabidi tuendelee na safari sasa. Sasa pale kwenye njia kabla kuendelea na safari, nirudi nyuma kidogo kwenye njia panda sasa. Pale pana njia saba pale. Ina maana kuna njia ya kwanza, njia ya pili, njia ya tatu, njia ya nne, njia ya tano, njia ya sita, njia ya saba. Sasa hizo njia yani ni kama madaraja yani. Sasa sisi tulikuwa bado daraja la kwanza. Yule mwenzetu yule aliyokwenda mara ya kwanza yule, yeye tayari kashapiga hatua, ndio maana kaelekea njia ile. Kumbe ile njia yule bibi alituelewesha. Yule upo njia ya tatu tayari, yani upo daraja la tatu mwenzetu tayari. Na maana ya kwanza kashalipita, la pili kashalipita, upo la tatu. Ndio maana siku ile alienda njia ya kule, sisi tukaenda njia hii.
Kwa maana nyinyi ndio mnaanza daraja la kwanza.
Na sisi ndio tunaanza daraja la kwanza. Kumbe zile njia zina maana yake. Sasa yule bibi akatuelekeza pale, akatuambia hii hapa njia ya saba sasa.
Ambayo ndio ya mwisho.
Njia ya saba ambapo ndio iko upande wa magharibi sasa huko. Sasa ndio njia ya saba, ndio ngazi ya mwisho sasa. Akatuambia yani njia hii hapa ukienda hii, ukishafika njia hii hapa ina maana tena ndio yani ndio tajiri mkubwa yani wewe yani labda tuseme tutole mfano labda matajiri wakubwa akina labda Bakhresa au nani. Hii ndio njia yao yani njia ya saba hii. Sasa yule mwenzangu alikurupuka pasi, sisi tuende njia ya saba. Bibi akamwambia akaongea kwa sauti yake yule bibi, hamna, hamwezi kwenda njia ya saba bila kwanza njia ya kwanza, bila kwanza njia hii ya kwanza. Kweli hata mimi nilipata ushauku, nitamani kwa nini tusianze njia ya saba tu moja kwa moja. Lakini kutokana na masharti inabidi kwanza tuanze ya kwanza, twende ya pili, twende ya tatu mpaka ya saba.
Kweli tukaendelea na usafiri wetu wa fisi, tukaondoka kwenye ile njia, tukamwacha yule punda.
Kwa mkaenda kwenye njia ile ile ya kwanza.
Ile njia ya kwanza ile, tukaenda kwa spidi yake yule mnyama fisi. Tukaipita ile sehemu ambapo tulichukua yale maua kwenye ule mlima mkubwa. Ule mlima tukaupita ule. Kwa nyuma yake sasa huko kidogo huko ndo kwenye kufanyika hiyo, kwenye kwa ajili ya kufanya hizo dawa sasa. Sasa kufika kwenye dawa na yule bibi kuna kama kichuguu fulani. Yaani kwenye hicho kichuguu ndio inabidi tuingie ndani kwenye kichuguu. Inabidi tuingie ndani hicho kichuguu kwa ajili ya hizo dawa. Kweli tulikuwa tunajishauri kwa sababu ni vitu vigeni kidogo katika maisha yetu, hatujawahi kupitia. Changamoto kweli, tukapita kwenye kichuguu. Sasa kwenye kile kichuguu tunakuta mingozi ngozi kibao, yani ngozi ya simba, ngozi ya chui, ngozi ya hadi ngozi ya binadamu ipo. Hadi ngozi za binadamu zipo mle ndani. Wanyama ni tofauti tofauti. Ila pale ngozi aliochukua kwanza, kabla hivyo alimchinja ule fisi ambaye kwa tumeenda naye kule.
Yule ambaye mlimpanda
Alimchinja ule fisi peke yake bila msaada, bila msaada.
mwenyewe peke yake bila msaada, sio kushtua. Na huyu ofisi anatii kabisa, hata asubuhi.
Anatia amri kwa sababu ule fisi si wa kumfuga, yani mwenyewe kamzoea, yani mazingira yote atakapomwamrisha anafanya ule fisi. Yaani ule fisi hata akimwambia labda mng'ate huyu hapo chapu tu anakung'ata dakika hiyo hiyo. Kwa sababu anatii masharti ya bibi yani yule. Kweli ikabidi amchinje kweli fisi, kampole kachinjwa. Kamchuna ngozi, kutoka na mle mna ngozi nyingine tofauti tofauti, kamchukua ile ngozi ile pale. Akachukua tena ngozi nyingine ya chui. Ngozi mbili hizo, kwa sababu tulikuwa sisi tuko wawili, akachukua ngozi mbili. Ngozi ya chui na ngozi ya fisi. Sasa kutokana na jinsi alivyotuambia yule bibi masharti yake, sababu tulishaambia kwamba sisi kuna daladala sasa. Sasa ambao kwa mimi ni konda, nataka mimi niwe konda na mwenzangu ndo dereva. Kwa bibi akasema kutokana na jinsi mlivyonielezea vijana wangu, wewe konda itabidi uvae ngozi ya chui. Unaona? Na wewe dereva inabidi uvae ngozi ya fisi. Tuvae ngozi tena. Sawa. Ikabidi yule bibi, ikabidi tukubali pale, akaanza kuzishona shona vile zile nguo, ngozi akazishona. Akazishona nguo vizuri kabla ya kuondoka. Kumbuka hapo bibi kwato zake ni za ng'ombe, hana miguu ya kawaida ya binadamu. Ikabidi ajichune, achune zile kwato zake. Akachukua kisu fulani anaanza kuchuna sasa. Anaanza kuchuna zile kama unga unga fulani unatoka kwenye zile kwato zake. Sasa ule unga kweli akaufunga kwenye kikaratasi fulani, akabakisha kidogo kwa ajili ya kutia dawa pale pale kwenye zile ngozi zile. Akazikata zile nguo kwa ngozi kwa ndani. Si unajua ngozi ya chui hivi labda afisi ni nene kidogo tofauti na binadamu. Kwa hiyo akaipasua kati pale akaichanja, akatia ule unga kidogo mle. Akatia unga wa zile kwato zake ambao kwa ndo miguu ya ule bibi. Baada ya kushonea zile nguo kweli ikabidi yaage pale. Bibi yaage mizimu yake pale. Ikabidi tuondoke sasa siku ile. Wakati huo kila mmoja ana ngozi yake tayari. Lakini pale tumezishikilia tu, hatujazivaa.
Mmezishikilia au mshazivaa?
Pale tumezishikilia ngozi, mimi nimeshika ya chui, yule mwenzangu kwa sababu ya dereva, na ule chui jinsi alivyokuwa anakimbia ndo kashika ngozi ya chui. Sasa wakati wa kurudi sehemu ni mbali, sasa tutarudije? Ikabidi bibi kama kawaida, bibi ainame, bibi ndo akageuka kama ndio fisi sasa. Ule usafiri ambao tulienda nao tulimchinja kule.
Kwa sababu ofisi wenu mlimchinja.
Kwa sisi tulikuwa tunafikiria mwanzo tutarudije kule, mbona safari ndefu. Ghafla tu tunaona yule bibi anageuka, anakuwa chui, anakuwa fisi. Kwa fisi inabidi sisi tupande sasa pale. Kwa hiyo tukapanda. Yaani tulikuwa tunarudi kwa spidi ya ajabu. Yaani kama spidi ndio imeongezeka kabisa. Tukarudi. Kufika pale njia panda kwanza, ikabidi asimame bibi. Yaani lazima akipita pale lazima aongee na ule punda wake wa dhahabu.
Hawezi kupita hivi.
Hawezi kupita hivi hivi, lazima amsalimie, atoe saluti zake, wasalimiane pale, baadaye safari ndio iendelee. Kweli tukapita pale, akasalimiana.
Kaaga tukaendelea na safari, tukarudi kwa yule bibi nyumbani. Tumerudi kwa yule bibi, chakula tayari kama kawaida kishaandaliwa na wafanyakazi wake. Wafanyakazi wake wale ambao kwa ajabu ajabu wa kutisha, viumbe wa kutisha. Viumbe wa kutisha vishaandaa chakula pale, ikabidi tule. Tukala chakula na yule bibi akala. Tuliposhamaliza kula tukaoge sasa kwa ajili ya kila mmoja kujigeza, kujipima zile nguo kama zinatufiti vipi, na jinsi tukishazivaa zile nguo bibi atatuona katika muonekano, kwa sababu inakumbuka inatakiwa tukizivaa zile ngozi zile, inatakiwa yani hakuna mtu ambaye kuwa anajua kama wewe labda umevaa ngozi, yani yake kuona umevaa tu nguo za kawaida hizi.
Yaani kwa macho ya kawaida nakuona umevaa nguo kawaida, lakini kumbe umevaa ngozi
Umevaa kumbe umevaa ngozi. Ikabidi kweli tujipime pale zile ngozi. Mimi na yule jamaa, mimi nikavaa ngozi yangu ya chui na yeye akavaa yake ya fisi. Tukaingia chumbani na yule bibi kweli. Bibi akafanya fanya dawa zake vile kwa ajili ya kuwaziba binadamu asione katika hali ya kawaida. Akafanya fanya dawa zake pale kwa ajili ya kuwaziba binadamu. Kweli bibi akamaliza dawa zake ikafiti, tukatoka. Tukatoka tukaja tukaa sebleni. Sasa siku hiyo kwa ajili ya tunaondoka nyumbani tena hapo jioni yake hapo. Tuondoka ondokaje nyumbani ni kipengele, kwa sababu kumbuka ile bosi wetu ambaye tumekuja naye daladala yake usafiri wake ashaondoka muda. Sasa inabidi sisi turudi zetu mjini sasa kwa ajili ya kuanza maisha
ya daladala utafutaji.
ya daladala, utafutaji sasa.
Tayari mkiwa mshajizatiti, mmejitengeneza haswa.
Tunajifikiria usafiri utakuwa usafiri gani hapa, tukifikiria kule ni mbali. Kweli yule bibi akatoka akatukabidhi kiumbe wake mmoja wa ajabu katika wale viumbe, akatukabidhi. Na kweli sio kukabidhiwa tu ngozi, ngozi zile tutakuwa tuzivae tokea pale yani. Kweli ndio hivyo, tukamwaga bibi. Bibi ikabidi atupe yule kiumbe wake mmoja. Tukamuuliza bibi, vipi kuhusu labda mshahara, kuhusu mshahara umetufanyia kazi. Bibi hana tamaa, hajataka hela tu, cha kushangaza hajataka hela yoyote. Ila alichosema bibi, nyinyi nendeni mkatafute, baada ya miezi 6 mtarudi, mtakuja huku. Yaani miezi 6 na kufanikiwa lazima tu kwa yule bibi, kwa sababu hajawahi kufeli katika maisha yake. Sababu alikuwa ana imani, kwa hiyo ana imani lazima tutafanikiwa tu. Baada ya miezi 6 mtarudi. Sawa, akatukabidhi yule kiumbe mmoja, kiumbe wa ajabu, fisi sio fisi. Yaani mnyama kutisha yani. Lakini ile ilikuwa mida saa 6 za usiku ndio ilibidi tutoke pale. Saa 6 za usiku ndio tutoke kwa bibi, turudi zetu mjini sasa. Kweli tukapanda ule kiumbe tukarudi zetu mjini. Lakini mwendo wake ni ule ule mwendo wa speed sana. Viumbe vyake ndio hivyo yani speed, yani ukipanda wenyewe uwe na moyo. Kweli tukarudi zetu mjini. Tukatulia usiku saa 6 hiyo kweli tunasubiria asubuhi kuche tukutane na bosi wetu tena sasa kwa ajili ya kutukabidhi hiyo daladala. Kweli ile kiumbe akarudi, si tushafika zetu mjini, tukatulia mjini nyumbani kabisa ni kwa sababu yule mwenzangu siku ile hajataka kwenda kulala kule kwao kabisa, kwa sababu tulikuwa tunakaa mbali mbali kidogo, ikabidi alale pale pale nyumbani yani.
Nyumbani amefikisha kabisa nyumbani kwenu.
Nyumbani kwetu kabisa, kwa sababu lile geto kumbuka nilirudisha kabisa lile geto. Kwa hiyo nika naishi tu kwa bi mkubwa pale, kutoka na nyumbani palikuwa na vyumba viwili ambacho kulikuwa analala mdogo wangu ule na bi mkubwa. Sasa mimi na yule jamaa tukalala na mdogo wetu kwa siku ile. Sababu tunajua uhakika hapa tena kesho tushatoka kwa bibi hapa, kuanzia kesho tena na uwezo hata kutafuta geto. Na kutoka na ule bosi lazima atatuwezesha, ule bosi wetu atatuwezesha hata hela kadhaa kwa ajili ya kujistiri kwanza. Kweli tukalala pale, kabidi tulale mpaka asubuhi. Mida ya saa 4 tukampigia simu ule bosi, vipi bosi? Sisi tusharudi, tunaweza tukaonana muda huu. Tuonana njoo. Tukamwambia tuende sehemu fulani. Hapo hapo Mtambile kuna sehemu fulani, ikabidi tuonane pale sasa. Yes, ana usafiri wake. Ikabidi aje atufuate pale atupeleke chocho kidogo kwa ajili ya kwenda kuongea na kwa ajili ya kwenda kuandikisha na mikataba ya hicho chuma ambapo ni daladala sasa.
Kweli kwa tukaingia mkataba pale, akatukabidhi daladala pale. Akatukabidhi daladala. Pamoja na kukashajua tena kutoka na kule uhakika yeye alienda kule hajafeli, kwa alijua moja kwa moja nikiwapa hawa mafanikio watapata na mimi mwenyewe nitapata mafanikio vile vile. Kweli akatukabidhi daladala, mimi nikiwa konda, yule dereva. Gari ikiwa ni mpya kabisa, yani alitununulia gari mpya. Unaona? Yani kabla yani tuko kule, kumbe aliwahi kurudi kule. Aliwahi kurudi kwa ajili ya kuandaa mazingira kuja kuipokea hiyo daladala yake, alienda kuipokea ikiwa mpya kabisa.
Aliongeza gari nyingine.
Aliongeza nyingine, yani ambayo kwa gari nyingine ambayo kwa ni kubwa zaidi yani, na ukiangalia ni mpya kabisa kuvutia. Bandi kubwa. Kweli. Akatuambia, akatupa mikataba bado, kaandikisha mikataba. Akatupa masharti, akatuambia sasa nyinyi hapo mtaanza kazi Jumatatu. Kwa sababu ile ilikuwa ni Ijumaa ile nakumbuka. Kwa hiyo tukae Jumamosi, Jumapili, Jumatatu ndo tunaanza kazi. Kweli. Ikabidi tukae kufika Jumatatu kweli. Kutoka na tuna idea ile pale, mimi mwenyewe konda mzoefu na yule pale dereva mzoefu. Kwa hiyo hakukuwa na ugeni sana katika ile kazi.
Kuwa na ugumu wa kazi.
Hakuwa na ugumu wowote. Basi wakati huo tumezivaa zile nguo, zile ngozi sasa ambazo kwa tumeshonewa pale. Yani nguo za baraka bibi anaziita mwenyewe. Ikabidi tuzivae zile. Tumezivaa, tukaanza na ruti. Sasa nashangaa ghafla tu kwanza baada ya kuanza yani kuanza ile kazi siku hiyo Jumatatu tuliwasha gari saa 11 ile. Yaani saa 11 ile tunaanza mkoani kwenda kupakia wale abiria. Na abiria wanaligombania gari letu.
Watu kibao.
Nakwambia watu kibao mpaka watu tushavaa vingozi vyetu.
Wakati huo mmeshavaa vingozi vyenu. Umepiga cha chui, amepiga cha fisi.
Mimi nimevaa cha chui, yeye kapiga cha fisi. Lakini watu hawaoni, watu hawajui, watu hawajui.
Lakini watu hawajui wala hawaoni.
Jiona tuona kawaida, tu makonda kawaida, dereva kawaida, tunaongea kama kawaida. Lakini abiria walikuwa wanaligombania sana gari letu. Yaani mpaka Santemu anaamua kulisubiria kabisa daladala letu, yani imeenda panda panda ile ndio salama ile hakika.
Na yani kama imeenda hivi, mimi sipandi mpaka ile gari fulani.
Yaani sisi kwa hatukai kabisa, yani muda wote hivi ruti tu tunaenda tunashusha tunarudi tunamwaga. Yaani kipindi kile tulikuwa tuna maisha magumu, tunapata 2000 bukujero, siku nyingine hatupati kabisa. Kwanza kumbuka kipindi cha nyuma kabisa tulikuwa na maisha mazuri, tulikuwa tunapata 50,000 kama unakumbuka story ilipoanza nyuma kabisa.
Yani.
50,000 tulikuwa tunalaza kawaida tu. Tukaja tukaenda mpaka tukaanza kushikana mimi na huyo dereva wangu sasa kipindi kile kama unakumbuka, tulikuwa kipindi maisha yashayumba yashabadilika sasa hata 2000 mtu hapati, bukujero siku nyingine tunapata, siku nyingine mtu hapati kabisa. Kwa ndo tukatengana muda ule pale sasa, ikabidi ndo tuanze tena huko sasa. Sasa shangaa ghafla baraka zilizokuja kwenye daladala hii hapa ni tuna uwezo wa kulaza kwa siku mpaka shilingi 80,000 kwa kila mtu. Hapo bosi tushampa yake hapo, kwa sababu bosi bwana bosi pembeni, hela mafuta pembeni, 80,000 kila mtu ya kwake.
Bosi pembeni, hela mafuta pembeni, 80,000 inabaki kama ya kwenu peke yenu.
Yaani tushagawana mimi na conductor na dereva wangu yani. Tushagawana hapo kila mmoja kubwa ya 50 yani.
Hii ilikuwa kubwa zaidi hata ile ambayo mnapiga 50.
Kweli tulikuwa tunaenda tuna enjoy maisha mazuri yani kweli. Kufika pale mimi nikatafuta geto yangu mzuri, chumba changu kizuri, wale mwenzangu naye akatafuta chumba chake kizuri. Kweli maisha yanaenda vizuri, bosi tunampelekea hela yake kwa mahesabu ya mahesabu kwa muda mwafaka. Yani hamna mgogoro wowote. Yani kazi tulikuwa tunaifurahia kabisa kazi yetu. Yani tulikuwa tunabashasha muda wote yani ndani ya kazi yetu. Geto ishapendeza ndani na mwenzangu ishapendeza. Nikamshauri mimi ikabidi niingie katika familia sasa, mimi ikabidi nioe sasa. Nikasema hapa mimi baadaye nitaoa hapa mwanangu, maisha yakienda hivi hivi nitaoa. Na mwenzangu ananiambia, mwanangu, yaani mwenyewe yani uko kwenye harakati hiyo hiyo, yani mimi nataka nioe hapa. Kwa mazingira maisha yashanyoka sasa, hatuna wasiwasi.
Baada ya kuona maisha yamenyooka sasa, hamna wasiwasi.
Wewe kila mmoja awe na familia yake, si unajua. Ili tamaa zisiwepo. Kweli. Tukaenda na kazi kama kawaida, kila mtu anajimeki kwa ajili ya malengo yake aliyojiwekea. Mpaka tulikuwa tunajisahau sasa. Tunajisahau, tunaona kama kawaida tu kushika mtu 100,000 hivi, 2, 300,000. Da, maisha yalikuwa mazuri sana. Tukaenda Mpaka tuka tunajisahau kama tumepewa masharti gani, yani mwezi wangapi tuende kule kwa ule mtaalamu. Wakati huo yule bosi wetu anatuambia msisahau masharti mliopewa vijana wangu, kumbukeni hizo hela mnazozipata na sababu yake ndani yake. Sasa si tukatushaanza kujisahau tena. Kawaida tu mganga baada ya miezi 6.
Na bibi aliwaambia mrudi baada ya miezi 6.
Kwa sisi pale tushapiga, yani miezi 6 ishapita sasa, tushajisahau yani. Miezi 6 ishapita. Kila mtu tena hapo maisha mazuri tu, mtu anaweza kufanya anachokitaka. Miezi 6 ishapita. Wakati huo la maisha kula bata, yani maisha kila mmoja anacheka mjini, yani sisi tunaonekana wajanja tena hapo, sisi tunatamba kutoka maisha magumu hadi tunapigana kwenye daladala kabisa mpaka sasa hivi.
Mnaendelea tu kula maisha, kula bata.
Sasa baada ya miezi 6 kupita, kwa kule hatujaenda kwa ule bibi, tukaona kama tuna mzarau fulani bibi. Kuna kitu kile kutokea cha ajabu sana kwenye daladala katika abiria wetu ambao tunawapeleka tunashuka nao nini. Siku hiyo bwana, nakumbuka wakati huo tuko kituo cha kuna kituo kimoja hapa kinaitwa kituo cha Kimbuni hapo Kimbuni.
Kimboni.
Kimbuni. Tulimpakia mdada fulani. Sasa yule mdada alikuwa ananiangalia sana mimi. Kwanza mimi wakati nampakia yule dada nilikuwa na mashaka naye yule dada, namwangalia yule dada mbona kama sio kawaida huyu, kutoka na mimi tayari na nguvu fulani yani ambazo kwa kila mmoja ana nguvu fulani katupa yule bibi. Kaanza kumgundua, sio kawaida.
Sio kawaida tena.
Huyu bibi, dada vipi huyu? Mama vipi? Ni mama tu wa makamu, mama ana miaka labda tuseme 35 hivi, yani humu yani anacheza hiyo hapo. Yeye ananiangalia sana kwa jicho, yani anaangalia kwa jicho la kushtukia kama ananiogopa fulani hivi, akitaka kupanda daladala kama anashuka hivi. Sasa mimi mpaka wanajiuliza, huyu vipi kashtukia nini huyo? Kweli ikaenda ikaenda, lakini yule abiria mwisho wa siku akabidi apande tu. Kafumba macho akapanda, kutoka na mvuto ule kidogo navuta bado, ikabidi apande, tafanyeje tena? Daladala yetu ukishakuwa hapo nje hata kama imejaa vipi, wewe utapanda tu.
Kuna kitu kinakuvuta utapanda tu.
Inamvuta ya, ina mvuto. Hapo sisi kumbuka tuna vinguo vya chui, tumevaa ngozi za chui hapo. Ngozi za chui ambapo kwa mimi najua kabisa nimevaa ngozi ya chui na dereva wangu anajua kabisa kavaa ngozi ya fisi. Ngozi ya fisi. Lakini sisi ndo tunajua, abiria wetu hawajui kitu chochote ile isipokuwa yule abiria yule alikuja kupanda pale kituo cha Kimbuni yule. Ndo alikuja kuishtukia hiyo ishi nadhani. Kila kikaa kituangalia naona sisi watu wa ajabu. Unaona bwana? Watu wa tofauti kawaida, lakini yule da mpaka yupo kwenye daladala bado, lakini hana amani kabisa, unamuona anahangaika na taharuki.
Na watu wengine wote wanaona kawaida tu.